Akiisoma tu, kama unalo dudu moja kati ya mambo matatu au manne yatakutokea hapo ulipo. Jambo la kwanza, utaanza kusikia kuyumba au utajikuta umeenda mpaka chini. Hilo la kwanza. Angalia Qur'ani ilivyokuwa nzito. Jambo la pili, kama ili halijakutokea, ili jicho litawasha kama limewekwa pilipili, kwa hiyo litaindicate hivi. Lakini jambo la tatu, ikisoma Ayatu Kursi unaweza ukaona kama una sihiri, utaona kifua kinajaa mpaka utahisi kinapasuka. Sasa wanachuoni wanasema ikiwa umeziba jicho la kushoto afu ili la kulia ndo limeleta hizo action, basi we una mashetani au majini wa Kiislamu. Lakini kama umeziba jicho la kulia alafu hili la kushoto likaleta hizo shida na hizo tabu, wewe umesibiwa na majini wa kikafiri. Lakini wote ni wale wale. Itakiwa kikawaida ukisomewa Qur'ani ulaksi, ukitizama hivi uwe kawaida kabisa, lakini ikisomwa tu ukisikia hiyo shida unao. Na hizi shida tunazo kweli, kwa sababu kuna watu wameingiliwa mpaka ndani ya sala. Kuna mtu kufunga sala hawezi mpaka imamu anaenda rukuu. Jamaa, hamuoneagi watu hao? Yaani ukiwa naye pembeni mpaka unasikia kero, anafoka kweli kweli, ni wale mashetani. Na kuna mwingine utamsikia mimi nikisoma nikifanya dhikri nasikia usingizi mzito siwezi, kisoma Qur'an nataka kudondoka. Kuna mwingine akiswali bismillah anasikia kwa vidole gumba anachomwa na mikuki, mnasikia mtu anapiga kelele. Kule kwetu markazi siku moja tunasali dhuhuri, tunamsikia mtu mmoja subhanallah, akamwambia nini? Naona mbwa kapita pale. Wewe msikiti msafi kama mbwa anatokea wapi? Mashetani hao. Lakini pia kila anayelala kwenye khutba ni dalili masi zimempata. Na haya niliyoyasema, kama unayo tayari ushahisi kichwa kimekujaa, lakini miayo inaanza. Ukiona kila ujue tayari hizi athari hizi zipo. Sasa ziba jicho lako moja, alafu nitakuambia ufanye nini inshallah, na utapata afueni. Tuanze na jicho la kulia, tuzibeni kwanza la kulia, alafu nitizame hapa usoni kwa umakini kabisa. Sasa jitahidi usipepese mpaka nimalizie.
Sheikh Othman,
Naam Sheikh.
kwanza kidogo, kwa sababu mimi ndio mwenyeji wako,
Tusubiri kidogo.
ungepoza koo kwanza, unywe maji, alafu kisha tuendelee na hatua hiyo inayofuata kuziba jicho moja. Lakini wakati huo huo, ndugu watazamaji wetu kupitia Masjidi Songea TV, leo hii tuko hapa hapa Masjidi Songea, Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, na tupo katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Dawati la Masjidi Songea. Lakini pia kama tulivyotanguliza kuwa kipindi hiki pendwa huwa kina kawaida ya udhamini, kudhaminiwa kwa mtu yoyote yule mwenye bidhaa zake, basi hakuna tatizo muda wa kuwa kwamba bidhaa hizo ni za halali. Tukumbuke kuwa Sheikh Othman Michael yeye ni mkurugenzi wa Sunnat Saidalia. Hii ni clinic ambayo inapatikana pale Rozana, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia vile vile wao Sunnat Saidalia ndio wadhamini wetu wa leo. Nasema kuwa tiba za asili basi moja kwa moja ambazo ni za kisuna zinapatikana kwake Shekhe, na hili mtalishuhudia kutokana na uchunguzi ambao anaokwenda nao mpaka sasa hivi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya, lakini lengo lake Shekhe ni kutoa elimu kwamba hivi ambavyo mpaka muda huu tunavyoendelea, kwa inshallah tuendelee kutega masikio yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba atuongoze juu ya haya. Shekhe, inshallah nafasi ya maswali tutaihitaji ya dakika 10. Kwa hiyo bado kijimuda kidogo tunacho.
Inshallah.
Bismillah, karibu sana.
Alal aqalli waganga wa kienyeji wamepata nafasi ya kuishughulikia jamii kwa sababu Waislamu wamelala juu ya masala ya tiba.
Lakini Uislamu ni mambo mawili, elimu na tiba tu basi. Na Uislamu umehimiza ukiishi mji hakuna mwalimu au hakuna tabibu, hebu hama huo mji, si wa kuishi. Kwa hiyo nasaha yangu mashehe wengi wapupie jambo hili la tiba, kwa sababu kuna baadhi wanaogopa kuitwa waganga. Mganga ni jina tu la Kiswahili, lakini maana yake tabibu tu. Kwa hiyo jambo hili tukiliwacha, ndo unakuta umma unakwenda kusikoelekea. Mambo ni yale yale, lakini waganga kama waganga ambao hawafuati sunna ndo ndani yake wanamshirikisha Allah. Tiba ambazo ndani yake hazikuthubutu na ndani yake kuna shirki hazifai hata kwa bahati mbaya. Wanasema kuna mchawi, kuna mganga na kuna mshirikina. Mganga ni yule mtu ambaye ukienda una maradhi akakupa dawa tu ukapona. Anaweza akawa mganga Muhimbili au akawa mganga Sheikh. Lakini mchawi ni mtu anayetafutia watu matatizo. Ama mshirikina, mshirikina naye ni tabibu au ni mganga, ila katika ule uganga wake kuna istighatha na isti'ana kupitia shetani. Kuna mambo mengine atakwambia ukaombe mizimu, kuna mambo mengine atakufunga mahirizi, lakini naye ni tabibu, lakini anachanganya. Lakini haya mambo ya sunna haya hayana mambo kama hayo. Tuchinje kuku, tufanye hivi. Katika masala ya tiba mambo ya kuchinja hakuna, isipokuwa kuchinja kisheria kupo, na kuchinja ni sehemu ya ibada za qurban, za kujikurubisha kwa Allah. Na ukichinja Mwenyezi Mungu anaweza akafungua mambo yako, kwa sababu hakuna nabii ila alichinja. Na sisi wote umma mzima Mtume Muhammad katuchinjia. Alichinja kondoo wawili, asema moja nachinjia masharifu familia yangu, nyingine nachinjia umma wangu. Na sisi wote katika mambo ya hakika tumechinjiwa, na kila ikifika Eid al-Udhiya pia tunachinja. Sasa hili jambo la kuchinja mpaka wameliingilia waganga limeonekana pia ni jambo baya. Ni jambo baya, lakini ni mambo yaliokuwa mazuri. Kutokamana na muda wetu Waislamu, niseme jambo moja. Nikupeni kipimo chengine kwa sababu nitaka kutoa msaada mdogo tu. Hiki cha kukupimeni kinaweza kikatushughulisha, kwa sababu naamini kuna watu watadondoka, kwa sababu haya ni maradhi. Labda tukubaliane mwenye hali hizi asipime. Au naweza nikakupa jambo la pili, uende kwenye kioo mwenyewe, alafu funga jicho moja, alafu soma kwa moyoni Ayatul Kursi. Haya masala yatakutokea, lakini itosheleze tu dalili walizotuwekea ili ujue una dalili za majini. Cha kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, meno, masikio, mgongo, kiuno na kubana kifua. Cha pili, wakina mama, kuumwa tumbo chini ya kitovu. La tatu, moyo kwenda mbio, kushtuka bila sababu, mandoto ya kutishatisha, kuhisi wasiwasi na hofu, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, kina mama tumbo kujaa na kucheza kitu tumboni, mfano wa ujauzito na mfano hayo, au kuota mambo afu yakawa kweli na hujafikia uchamungu wa sampuli hiyo. Maradhi ya kwanza ya hasadi niliyoyaeleza, tiba yake kwa msaada nimesema kila mtu akatawadhe aoge. Mimi napenda kusema akitawadha mwingine ni dawa zaidi. Mwambie mke wako atawadhe, alafu yale maji yaoge wewe. Alafu wewe kama baba tawadha, aoge mkeo na waoge watoto. Unajua kwa nini? Shekhe, ukioga hasadi mara hii ni kinga ya maisha. Kwa sababu hasadi zinakuja pale unapoanza kupata neema. Mwanzo ulipoanza kazi kismati, bosi anakupenda, ghafla kakubadilikia hakupendi, kwa sababu umeanza kunyanyuka. Na watu wengi ndo walivyo, akianza kunyanyuka mambo yanaharibika. Itakiwa ukinyanyuka unyanyuke moja kwa moja. Utakuta watu, mimi nilikuwa siamini mambo haya, sasa hivi anaona mambo mabaya sana. Na wanasema wanachuoni, kama umepigwa hasadi, Allahu Akbar, ukifungua dakika hii, mnajua miaka 18 Nabii Ayubu kapigwa hasadi. Allah asema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurru ish wa anta arhamur rahimin. Alivyosema Mungu, mimi naumwa na matatizo hasad, Akatumwa malaika. Alipofika akamwambia, piga mguu wako katika ardhi, yakatoka maji tu. Akamwambia, haya maji kunywa kuondosha kilichokuwa batin, na haya mengine koga kuondosha.